Yanga.
Tuko na wananchi hapa, tutaanza na huyu wa kwanza. Habari yako?
Fresh.
Mzima?
Ah, niko poa sana.
Chebe wa Yanga wanajitahidi.
Ya. Na enjoy.
Mzima?
Nipo mzima sana sijui wewe.
Na enjoy.
Na enjoy sana.
Na enjoy na nini hasa?
Ah, furaha Yanga nanipa raha, nanenepa siku hizi. Yani tuna nawiri. Ya, yani beauty beauty.
Wengine wakinenepa sio Yanga.
Wananenepaje? Ukiwa Yanga ndo unanenepa. Kama sio Yanga huwezi kunenepa, huwezi kutoka shavu. Ya.
Umezungumzia beauty beauty hapa.
Ya, beauty beauty, ya, uzuri tu. Tuna enjoy furaha nyingi, mpira mwingi, timu kubwa, club kubwa, kikosi kikubwa, wachezaji wazuri, wachezaji bora duniani.
Uzuri tu.
Tuna enjoy sana.
Duniani tena. Mbona kama nimeshtuka?
Ah, dunia worldwide. Ya, unaona tumetengeneza unbeaten 49. Unbeaten 49 ni worldwide history. Imeandikwa katika historia kabisa kuwa kuna Arsenal na Young Africans ambao wanashikilia nafasi ya pili kucheza michezo 49 bila pasipo kupoteza mchezo hata mmoja. Yeah.
Kuna mwananchi apiga makofi kwa pembeni.
Ya, ukiona mtu anapiga makofi ujue kaelewa kodi. Yeah.
Kodi imeeleweka.
Kodi imeeleweka.
Na uanzaje mzunguko wa pili? Maana kama vile mlikuwa na hamu sana kwa sababu mlikosa mechi kadhaa za ligi.
Tunaelekea kuandika unbeaten nyingine, unbeaten ya tatu leo tukiwa na kocha Nasri Nabi akiwa amemaliza zabu yake ya kadi za njano alizokuwa amepata akimisi michezo michache hapo nyuma.
Tena
Sasa hivi anaingia rasmi katika mzunguko wa pili na amerudi katika ubora wake, na imani yupo katika akili iliyoshiba, akili yenye afya kabisa, akili iliyojaa. Leo tumekuja kuenjoy sana tukiwa na kocha wetu leo.
leo ni kuenjoy tu.
Wachezaji leo ni kuenjoy kwanza, hatuna majeraha, tuna kikosi kipana, benchi la ufundi imara, ushindi wetu hauna mbambamba na ule sio ule wa Tigo Pesa. Nasikia jana kuna watu huko walikuwa wanaulizwa unataka hela au hutaki?
Ah bana, hayo tuachane nao kwanza, maana nitakupiga makofi. Leo dhidi ya Polisi mlianza naye mzunguko wa kwanza, mlifungua naye mkampiga 2-1. Leo hapa nyumbani
Leo anakufa nyingi na hususa niwaambie tu kitu kimoja, mashabiki wote wa Young Africans, mimi kama Uchebe wa Yanga nasema hivi, ukiona Yanga leo tumevaa t-shirt nyeusi, yani jezi nyeusi, tumeingia hapo kupambana tukiwa na jezi nyeusi, basi ujue hatoki mtu chini ya goli tatu.
Chini ya ngapi?
Chini ya goli tatu ni ushindi mnono kabisa.
Nyie jamaa.
Tukiwa tumevaa jezi nyeusi, jezi za machinjio, za mauaji, black jezi za Young Africans, wanaoshaanza kuzijadili jadili huko. Ukivaa jezi ile ni jezi ya mauaji kabisa. Yaani Yanga lazima ashinde goli zaidi ya tatu.
Magari ya serikalini gani? Magari ya serikalini.
Nyeusi, nyeusi, tuna enjoy tu.
Suti za walinzi. Kuna nini sasa?
Aise, Polisi dhidi ya Mwananchi.
Ya, ubora wa juu sana. Wewe unaona sherehe zozote, ikiwa Simba Day, ikiwa Yanga Day, zinavaliwa suti za rangi gani? Ni nyeusi. Na sisi ndo wenye jezi nyeusi, tunamiliki jezi nyeusi sisi kama sisi Young Africans, jezi ya njano, jezi ya kijani, jezi nyeusi. Kwa hiyo tukivaa jezi nyeusi ni jezi ambayo tunakuwa katika fomu yenye ubora wa hali ya juu ndani ya 100%. Kikosi kinakuwa kizuri na pia wachezaji wanakuwa katika ubora mkubwa sana tunavyokuwa tumevaa jezi nyeusi. Maana yake ni jezi za kikatili, tunaendelea kuwagaragaza watu na kuwachinja kabisa. Yeah.
Leo mnagaragaza.
Leo tunaua kabisa, yani ni kunyonga nyonga tunakutupa.
Unajua mnacheza na Polisi eh. Unajua mnacheza na Polisi.
Mapolisi tumeshindwa kufungwa na mahakama ndogo ndogo, mahakama sio ya Kisutu, magereza, mahakama ya kukukuku sio Kisutu, tutashindwa na polisi kweli?
Magereza.
Polisi anaongozwa na mahakama. Kama mahakama imeshindwa kutufunga sisi, tutafungwa na askari? Askari anasikiliza mahakama, ndo inatengeneza inafanya polisi anapambana na kutupeleka sisi mahakamani. Sasa polisi kama mahakama yenyewe imeshindwa kutufunga, polisi anawezaje? Hawezi kuweza kutufunga sisi.
Ushindi lazima.
Leo mapema mno.
Muhimu. Pale kileleni kama nawaona.
Kikatili kabisa. Baridi ni kali sana kipindi hiki unachokiona.
Mmekaa muda mrefu.
Baridi ni kali dada.
Mimi natamani tucheze tena na kesho. Yaani leo tucheze, kesho tucheze, natamani iwe hivyo yani.
Oh.
Tena.
Kwa Yanga hii, hata kila siku tunacheza.
Hiyo
Sio hela ndogo, sio hela ndogo, imekapo nimepiga hii.
makeup ya shilingi ngapi?
Sio hela nyingi, sio 3,000. Imekapo unalipa hela ya yule mdhamini wao Makolo yule, ile basi unailipa. Imekapu unalipa wachezaji, imekapu unalipa mpaka benchi la ufundi. Kwa hiyo sio hela ndogo, sio 3,000 hii.
Unapaka wewe hii.
Sio 3,000 hii. Imekapu ni hela nyingi, tuongee kweli.
Saluni gani imetumika?
Nina watu, Yanga tuna watu. Niende saluni tena jamani? Mimi Yanga nina watu. Hata hapa nikisema wewe nina jambo langu nasapotiwa. Ndo raha ya Yanga kwa kweli.
Leo mnaanza mzunguko wa pili na Polisi Tanzania. Mechi ya kwanza mliwafunga. Pengine leo mnaenda kuanzaje? Kwa kishindo au mnaanzaje?
Kwa maoni yangu kama mwana Yanga ningependa polisi waingie na pingu,
Za nini tena?
waingie na buti za kijeshi, sawa, waingie na rungu.
Ikiwezekana hata SMG waingie nazo, maana tutafanya kitu kibaya. Kwa sababu Azam walikopo nyuma yetu jana tumeona kilichotokea. Kwa hiyo ni advantage ya timu yetu ya Yanga kuzidi kusogea mbele, sawa? Kwa asilimia zote leo polisi hatumuachi kivyo vyote. Yaani ukiona polisi anapigwa na raia, ndio leo ndugu mwandishi.
Kwa polisi
Anapigwa na raia. Leo anapigwa na raia, hatumuachi. Atabondwa leo na raia, haijulikani ni Mayele, haijulikani Faisali, Ambundo. Anagongwa polisi na raia na mahakama inakaa kimya.
kesi haingiliwi.
Kesi ya nini sasa? Mahakama yenyewe wameshindwa kutuhukumu. Sembusi hawa sungusungu wa Buza.
Kwa mtandaoni mambo ni mengi sana kuhusiana na tetesi za usajili. Ukija kuangalia semaji lenu akiposti deal done hapa na chati na Engineer Hersi.
Kuhusu swala la usajili, sina hofu na klabu yangu, sina hofu na rais wetu wa Yanga. Kiukweli Yanga hatunaga mbambamba.
Yanga hamna nini?
Mbambamba. Mbambamba.
Ehe, kwa nini?
Hatunaga mambo mengi. Sijui mchezaji unamtaka then unamwambia bwana nitakupa mkataba mwaka mmoja na hela nusu, hapana. Sisi tunafuata wachezaji ambao watatusaidia kwenye ligi ya ndani mpaka mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo hatuna mambo mengi. Waliongea hapa rais wetu tarehe 25 tuna jambo letu. Sawa, na hapa kati kabla tarehe 25 tuna jambo letu. Tunasajili kweli. Tunavunja benki na sajili kwa sababu kama kwenye biashara yako unahitaji upate faida, wekeza sana. Sasa kama uwekezi sana huwezi kupata faida. Kwa hiyo Yanga inawekeza sana kwenye klabu yake ikiamini kwamba italipa. Ndio maana inasajili wachezaji wengi wenye viwango. Kwa hiyo sina shaka na Yanga.
Tumemaliza, tusubiri mechi iishe.
Yaani hapa ishaisha.
Lolote la kumalizia?
Waliopo vibandani, wanaokuja taifa, walioko majumbani, chukua karanga kanazo pembeni na kinywaji chako muhimu, jembe. Pembeni una karanga, hapa una jembe. Halo, enjoy ushindi tu leo. Leo hatoki mtu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Tambo za.